Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Kimsingi tunaendesha hapa mafunzo kuhusiana na ishu za HIV na masuala ya afya ya uzazi. Kwa vijana watajua kiundani kuhusiana na huduma za ukimwi na virusi vya ukimwi na afya ya uzazi, ili wakijua sasa watumie ujuzi kwenda kuwafikia vijana wengine huku walipo katika kata zao, na maanisha katika kata 6 na facility 10 ambazo tunafanya nao mradi katika mradi wa Youth Care. Kwa tunaamini kupitia ujuzi tunaowapatia kuhusiana na namna ya kuwasilisha mada, taarifa za msingi za ukimwi na virusi vya ukimwi, afya ya uzazi, family planning na vitu vingine hivi vitawasaidia sana kwenda kusaidia sisi kule ambako wanaenda kutusaidia kufanya kazi katika maeneo ya mradi.
Tunashukuru sana na tunaamini kwamba mafunzo haya yatawasaidia vijana hawa kuweza kuelimisha vijana wenzao waweze kujitokeza kwenda hospitali, kwenda kuchukua vipimo ili waweze kujua afya zao. Naamini kwa kufanya hivyo tutaweza kupunguza sana magonjwa ya zinaa, tutaweza kupunguza sana tatizo zima la ukimwi na kuweza kufikia zile 90.
Na kuna changamoto ambazo sisi tunakutana nazo kama vijana huku Tarime vijijini, hasa hasa maeneo ya vijijini. Changamoto kubwa ni kwamba elimu haijafika ya kutosha kwa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu yani ule mwitikio bado ni mdogo. Kwa hiyo ninaisihi serikali na kuiomba waendelee kutuandalia sasa kama tamasha, semina mbalimbali, ili kusudi vijana waweze kupata nafasi ya kuibua mijadala pamoja na midahalo ambayo itawasaidia kupata elimu juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Unakuta mtu amepata ugonjwa kama HIV au magonjwa ya zinaa, lakini anashindwa kujiamini na kujiweka wazi. Mimi naamini kwamba ukiwa unajiamini na ukajiweka wazi utasaidiwa. Endapo ukijisikia una dalili au ukaenda kituoni ukapima ukakuta una HIV, unaweza ukapata ushauri pale, mtoalika akakushauri, akakupa ushauri na ule ushauri ukakusaidia, na pengine akakuingiza ukaanza kuwa unatumia dawa. Na kwa serikali naomba sana hilo kwa serikali, ushirikiano wao, wawe karibu na sisi kutupa ushirikiano ili na sisi tuwe na moyo pale tunapokuwa tuna matatizo kama haya ya ugonjwa wa HIV, TB na vingine kama magonjwa ya zinaa, tunakuwa na moyo wa kwenda kwenye vituo vya afya.